Watu wawili wameuliwa na wengine wakisemekana kutekwa nyara katika shambulizi linalokisiwa kutekelezwa na Al-Shabaab eneo la Witu, kaunti ya Lamu. Watu kadhaa waliokolewa wakiwemo raia wawili wa Italia. Haya yanajiri siku chache tu baada ya watu wawili kuuliwa siku ya Krismasi eneo la Taa, kaunti ya Lamu.
Maafisa wa GSU waliokuwa wametoka Nairobi kuelekea Mokowe, kaunti ya Lamu, walikutana na kizuizi katika msitu wa Witu kilichowekwa na watu waliojifanya kuwa maafisa wa KDF. Inaarifiwa kuwa magari manne yalikuwa yamesimamishwa kizuizini pamoja na pikipiki iliyokuwa imeteketezwa. Akithibitisha kisa hicho, kamishena wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia amesema watu wawili wameuawa. Inadaiwa kuwa ndani ya gari la kwanza kulikuwemo na raia wawili wanawake wa Kiitaliano. Gari la pili kulikuwa na watu wawili waliokuwa wameuliwa, huku gari la tatu likiwa na watu wawili waliookolewa na lengine lilipatikana na mashimo ya risasi japo halikuwa na watu. Kando pikipiki moja ilikuwa imechomwa, mwenyewe akikosa kuonekana.
Na tayari serikali kupitia vitengo vyake vya security patrols zitaongezwa huko,
Mwanajeshi wetu huyu mkuu wa majeshi hapa Colonel Tiony amekubali kwamba ataweka kikosi hapa mpaka tarehe 15.
Wakazi wa Lamu wamekuwa wakiishi kwa hofu ya mashambulizi kutokana na ongezeko la visa hivyo, huku mzozo wa ardhi ukidaiwa kuwa chanzo kikuu wala sio swala la magaidi.
Hili tatizo litakuja kumalizika tukitatua yale mambo yanahusiana na shamba na ardhi. Tuachie governor na county commissioner watafute suluhu kwa mambo ya ardhi.
na mimi kama gavana wenu nitawafuatilie wafuatilie mpaka hawa majambazi waliotenda hichi kitendo washikwe. Hii jambo lisitutie uoga.
Tukio hili linajiri siku tatu baada ya watu wawili kupigwa risasi eneo la Taa, kaunti ya Lamu. Vitengo mbalimbali vya usalama vimekuwa vikikutana na wananchi kujadiliana jinsi watakavyodhibiti hali ya usalama kaunti hiyo. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.
Naam, shukran sana Fatma Bugu kwa taarifa hiyo. Tunatumai kwamba usalama utazidi kuimarishwa katika kaunti hiyo ya Lamu.